Instead of singing happy birthday, say happy birthday to trees. Yes.
So you change the birthday from you to
Exactly, to trees, isn't it?
Yes.
Okay, now let us sing happy birthday to trees.
Happy birthday
to trees. Happy
birthday to trees.
Happy birthday, birthday, happy to trees.
birthday
So karibuni katika kuadhimisha siku hii ya leo ya kuzaliwa kwangu, ambapo dhana hii ya kuotesha miti ya siku ya kuzaliwa ni dhana muhimu kabisa ambayo nimelitunga miaka 20 iliyopita, mimi kama balozi wa mazingira wa Umoja wa Mataifa, kama padre na kama mwalimu wa vyuo vikuu mbalimbali. Nikasema ni vizuri nije katika sekondari hii ya Mawenzi ambayo nimewahi pia kuja kutoa mhadhara hapa kuhusu umuhimu wa kuotesha miti, umuhimu wa kutunza mazingira, umuhimu wa kuipenda dunia. Leo hii tukiangalia dunia ina miaka bilioni 4.5. Alafu ukiangalia leo hii ile barua ya Baba Mtakatifu Francisco ina miaka 10, iliandikwa mwaka 2015. Kwa hivyo leo tunaadhimisha pia miaka 10 ya barua muhimu kabisa ya Baba Mtakatifu, na nafurahi kwamba tunaweza tukakijanisha, karibu tunaweza tukakijanisha dunia yetu, mkoa wetu, Mawenzi yetu, Kilimanjaro yetu na wilaya zote kwa kupenda kuotesha miti. Kwa hiyo tangu leo ni marufuku kula keki wakati wa birthday. Semeni ndio padri.
Ndio padri.
Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa atakapokuwa na birthday niambiwe, alafu nitatoa miche. Nashukuru kufika katika shule hii nzuri ya Mawenzi, sekondari ya Mawenzi, sekondari ya zamani kabisa na inayofaulisha vijana. Miti ni mapafu ya dunia. Semeni miti ni mapafu ya dunia.
Miti ni mapafu ya dunia.
Miti ni maji.
Miti ni maji.
Miti ni oxygen.
Miti ni oxygen.
Miti ni dawa.
Miti ni dawa.
Miti ni madawati.
Miti ni madawati.
Miti ni karatasi.
Miti ni karatasi.
Miti ni Royal Tour.
Miti ni Royal Tour.
Miti ni bioanuai.
Miti ni bioanuai.
Miti ni samaki.
Miti ni samaki.
Miti ni hydroelectric power.
Miti ni hydroelectric power.
Kwa hiyo tunaotesha miti ambayo ni rafiki wa ulimwengu, rafiki wa mazingira, kwa faida si tu yenu bali kwa vizazi na vizazi na vizazi vijavyo. Ndio maana tumefika hapa leo na tuweze kuotesha miti hiyo ambayo nimependa kuja kuonyesha hivi hapa kwa ajili ya kuweka hiyo dhana katika akili zenu. Najua nyinyi mnapenda keki kuliko miti, lakini mkiotesha miti mtapata hela, na baada ya kuona kwamba miti hiyo ndio kila kitu, miti mwishoni ni mbao za majeneza yetu. Jamani, sitaki mfe, msife, semeni hatufi. Lakini mwisho upo, umesema mwisho upo, mimi na wewe. Kwa hiyo tunapokufa tunazikwa kwenye nini? Majeneza. Na majeneza yanatoka na nini? Hata nishati mnajifunza kwenye biochemistry au organic chemistry, kwamba kuna zile miamba na wanyama wa miaka mingi kabisa ambao wamepondwa pondwa na baadaye kwa miaka wamegeuka kuwa nini? Fuels. Wamegeuka kuwa fuels, crude oil. Kwa hiyo tusipofanya leo, sasa kuna guru mmoja, mwalimu mmoja alikuta wanafunzi wenye akili kama ninyi. Akawaambia, ninahisi miti yote katika misitu fulani imeungua. Kwa hiyo lazima sasa hivi wote tutoke hapa tukaoteshe miti. Wale wanafunzi kule darasani, unajua wanafunzi wako so, na aliwaambia kwanza miti hii inahitaji miaka 200 300 ili kustawi vizuri, na inapokuwa imekomaa ni miaka 200 300. Wanafunzi wakanyosha mikono juu wakasema, mwalimu, haiwezekani. Kama inachukua miaka mingi namna hiyo, kwa nini tuoteshe hiyo miti? Hatutaifaidi. Akasema tunataka tukaoteshe sasa hivi ili wengine waje waifaidi. Kwa hiyo ni vizuri tufanye hilo kwa vile tunapenda dunia. Nani wangapi wanapenda dunia? Wote. Ni wangapi wanapenda maji safi? Wote. Wangapi wanapenda karatasi? Wote. Wangapi wanampenda Mungu?
Wangapi wanapenda Allah wakibaru? Wangapi wanapenda Ngai? Rua, Omukama ni Mungu. Mungu sasa yeye ni muumbaji. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, na hii pia inaitwa ni watoto wa Abrahamu, Waislamu, Wayahudi na Wakristo. Mungu aliumba Adamu na Hawa akawaweka bustanini ya Edeni. Ile bustani ilikuwa nzuri. Mungu akirudi leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akirudi leo atakuta bustani ikiwa nzuri. Hebu muulize mwenzako, hii bustani iko nzuri? Leo hii nafikiri hii bustani tumeifanya imekuwa nini? Imekuwa dampo. Fanya hivi, fanya hivi. Semeni jamani, jamani. Tumefanya bustani hii nzuri imekuwa dampo.
Tumefanya bustani hii nzuri imekuwa dampo.
Leo basi tunakusudia mambo makuu manne.
Tunakusudia mambo makuu manne.
Kama wanafunzi wa sekondari nzuri ya Mawenzi.
Wa sekondari nzuri ya Mawenzi.
La kwanza, uelewa wa pamoja.
Ya kwanza, uelewa wa pamoja.
Katika kukijanisha shule yetu,
Katika kukijanisha shule yetu, wilaya zetu, mkoa wetu, na mama dunia, Na dada dunia.
wilaya zetu, mkoa wetu, na mama dunia, na dada dunia. Namba mbili, tunapaswa kuwajibika,
Namba mbili, tunapaswa kuwajibika kuzuia uharibifu wa mazingira, kukata miti ovyo, kuchoma miti ovyo, Kutupa plastiki ovyo ovyo.
kuzuia uharibifu wa mazingira, kukata miti ovyo, kuchoma miti ovyo, kutupa plastiki ovyo ovyo. La tatu, sisi leo tunaenda kwa waalimu wa wadogo zetu na rafiki zetu kuhusu kukijanisha Kilimanjaro
tunaenda kwa walimu wa wadogo zetu na rafiki zetu kuhusu kukijanisha Kilimanjaro na mama Tanzania
na mama Tanzania kwa vizazi na vizazi vijavyo.
Kwa vizazi na vizazi vijavyo.
Na mwisho tunatafuta uelewa wa kufurahia mafanikio ya pamoja. Maana yake wow. Haya.